Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amefunguka sababu za kuondoka na wachezaji wake wote kwenda nao Tanga kwa ajili ya mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Azam FC leo Jumatano, ambapo amekiri kuwa ni sehemu ya maandalizi kabla ya kuwavaa Asas ya Djibouti kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika. Yanga tayari ipo Tanga ambapo leo watacheza mchezo wa kwanza Ngao ya Jamii dhidi ya Azam utakaopigwa kwenye uwanja Mkwakwani Tanga saa 1 usiku. Akizungumza na Mwanaspoti, Gamondi alisema ameuomba uongozi usafiri na kikosi chake chote. Swala la nani acheze na nani hatacheza wamwachie yeye kwa sababu anahitaji kuandaa kikosi kwa uwiano sawa, huku akisisitiza kuwa michezo hiyo anaitumia kama sehemu ya maandalizi ya mchezo wao wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Asas ya Djibouti. Alisema tuna ratiba ya kwanza mechi ya Ligi ya Mabingwa wiki moja baada ya kutoka Tanga. Hivyo mechi yetu ya Ngao ya Jamii dhidi ya Azam FC itakuwa ni moja ya maandalizi kuelekea mchezo wetu wa kimataifa. Tanga tumekuwa na siku moja ya kujiandaa kwa ajili ya mchezo, hivyo wachezaji wote watatakiwa kufanya mazoezi na sifahamu nani ataamka vizuri siku hiyo. Naweza kuondoka na idadi ndogo na nikapoteza baadhi ya wachezaji kutokana na changamoto yoyote. Hakuna mchezaji atakayebaki na kikosi chote kipo fiti, hakuna mjeruhi hata mmojawapo kwenye hali nzuri, na kila mmoja anatamani kuwa mmoja wa wachezaji 11 watakaocheza mechi ya kwanza, na haya ni sehemu ya maandalizi, alisema kocha huyo. Akizungumzia ubora wa kikosi chake, alisema wachezaji wameshatengeneza muunganiko kutokana na mechi tatu walizocheza, huku akiweka wazi kuwa hawezi kuweka wazi kila kitu, kazi iliyobaki ni vitendo zaidi. Kwa asilimia kubwa timu imekuwa na muunganiko mzuri, sina shaka kwenye hilo. Naamini vijana wangu watafanya kazi nzuri kwenye mechi yetu na Azam FC kutokana na maandalizi na mbinu niliyowapa. Uwiano wa washambuliaji ni mzuri na safu yangu ya ulinzi pia ipo imara kila eneo. Tumetimia, kazi ni moja tu, kutetea ngao ambayo wameitoa misimu miwili mfululizo bila kuzingatia idadi ya baadhi ya wachezaji waliotoka, alisema kocha huyo Gamondi. Yanga kabla mchezo wao wa leo wamecheza mechi 4 za kirafiki na kufanikiwa kufunga mabao 17 huku wakiruhusu nyavu zao kutikiswa mara moja. Walianza na Kaizer Chiefs, mchezo ambao ulikuwa maalum kwa ajili ya kutangaza kikosi cha msimu na walishinda bao 1-0. Baada ya hapo walicheza dhidi ya Magereza na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 10-0. Friends Rangers walikubali kichapo cha mabao 6-1 na mchezo wa mwisho ulikuwa ni dhidi ya JKU wakitoka suluhu. Na hizi ni update mbalimbali kama ambavyo zinajiri katika upande mzima wa kimichezo. Mimi ni Top Score Red Footage zangu namba 7 mgongoni Emmanuel Chazi na mwenzangu ni Deborah Mnisi. Endelea kufuatilia Uhondo TV. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.